Abdallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nini shehe?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Macho sioni. Sheikh Abdallah, naona kiza sioni. Allahu Akbar.
Subhanallah.
Sioni Sheikh.
Subhanallah.
Naona kiza.
Nini tatizo shehe?
Sioni Sheikh. Sioni. Sheikh Abdallah sioni.
La ilaha illallah.
Sioni. Allahu Akbar. Sheikh Abdallah sioni. Sioni, naona kiza.
Basi tuelekee huku shehe.
Sheikh Abdallah. Allahu Akbar. Sioni Sheikh.
Oh, shehe. Pole.
Sioni Sheikh Abdallah.
Salamu alaikum. Sasa mbona sikuoni madam?
Shehe, nilisafiri.
Pata na matatizo, lakini kwa sasa nimerejea.
Sawa. Alafu mbona sikuoni katika hali ya kawaida?
Ni kweli amepoteza nuru ya macho yake.
Na muda gani?
Ni siku ya tatu sasa tangia tatizo limfike.
Na mjaribu kumpeleka kwenye tiba au nini?
Tumehangaika tangia siku ambayo tatizo limemfika, lakini hatukupata mafanikio yoyote.
Mwenyezi Mungu atamwafu inshallah.
Inshallah.
Naam. Allah.
Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo Sheikh, na nafikiri hizi ni kadari zake insha Allah. Yeye ndio muamuzi wa kila jambo.
Karibu.
Si tuwache tuelekee nyumbani.
Sawa.
Aya, tutakutana darasani.
Tutaanza na Ayat Kursi, tusome kwa pamoja na baadaye tusome Kul huwallahu, Kul a'udhu birabbil falaq, Kul ya kafirun na Kul a'udhu birabbin nas. Tutasoma wote kwa pamoja. Kianza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma abudun wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina.
Rabbana innana sami'na munadi yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana zalamna anfusana wa lan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina wa shafiina maulana Muhammadin wa ala alihi.
Bila shaka ndugu yake na Badru.
Ya.
Kaka, mbona sipati majibu yoyote mpaka sasa? Unajua, mimi nampenda sana Badru kaka. Natamani leo kesho aje kuwa mume wangu wa ndoa. Tafadhali kaka, naomba ukakae na familia yako. Naomba unisaidie katika hili. Nampenda sana Badru kaka.
Nilikuwa na wazo jipya. Asha. Lakini mimi nimekufuata wewe hapa. Eh? Asha, lakini ungenisikiliza kwanza. Eh? Unaenda wapi sasa?
Naam.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nazunguka kidogo.
Lakini si unafahamu kwamba huko nyuma kuna kisima?
Naam.
Na kisima hiki kiko wazi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kutokana na hali yako jinsi ilivyo, wewe unatakiwa ukae ndani utulie. Kuliko kutoka kuzurura hivi. Utakuja kuingia kwenye kisima uanze kutupa tabu. Sio, unaelewa vizuri?
Samahani.
Unasema ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nazunguka tu.
Sasa kwa nini usingetumia mlango wa mbele unakuja unatumia mlango wa nyuma? Hali ya kuwa unafahamu kabisa kwamba huko nyuma kuna kisima.
Ameumba majini na binadamu ili wamwabudu. Lakini kuna binadamu wengine kiburi, hawataki kumwabudu Allah, Hawataki kuwa karibu na Allah. Binadamu katika dunia hii tunapita. Asili yetu sisi ni udongo. Tumetoka kwenye udongo, tunarudi kwenye udongo. Dunia ni mapito. Tusione tuko kwenye mgongo wa ardhi sisi tumekamilika. Hatujakamilika. Siku yoyote tutarudi kwa Allah. Tumsalini Mtume.
Allahumma
Moto upo.
Ya Allah.
Tumsalie Mtume Shah.
Allah
Ashraf, Hudhaifa, nadhani mmesikia mawaidha aliyosema baba yenu, na yote haya anawalingania nyinyi wawili ambao mna sikio gumu, hamtaki kusikia. Kukicha ni kuitia aibu hii familia na kututia magharibi ya roho na simanzi, mimi na baba yenu. Badilikeni, mnashindwa hata kushukuru neema za Allah anazowapa. Mna viungo vyote vilivyotimia, lakini wala hamtanabahi juu ya
Allah, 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 Allah.
haya.
Ya Allah,
Tumsalie Mtume.
Allah.
iongoze familia yetu, utuepushe na mabalaa ya Rabbil Alamin, utuongoze katika khairi ya Rabbil Alamin,
Amin. Amin. Amin.
waponye wagonjwa mahospitalini ya Rabbil Alamin,
Amin, amin.
utupe yalo mazuri ya Rabbil Alamin.
Amin, amin, amin.
Ya Allah, nusuru ummati Muhammad ya Rabbil Alamin.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya Allah, tuongoze katika khairi ya Rabbil Alamin.
Amin, amin.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, nakusikiliza.
Nadhani unanikumbuka.
Samahani ndugu yangu. Nisimame, nisimame. Samahani sana.
Ajiachie toboa bwana, achana na mimi.
Naam.
Yaani kiukweli labda nimshukuru Mwenyezi Mungu, mawaidha yako siku ile, yaani yalimuingia sana yule kijana. Ninavyokuambia na mpaka sasa namshukuru Allah kwa
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu amejalia kheri. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayejalia kila kitu. Na mimi nilifahamu fika kwamba yule kijana alikuwa hajafahamu linaloendelea, na nikagundua kwamba sheitani alikuwa amemwingia kwenye akili yake. Kwa hiyo mimi nimemsamehe duniani mpaka kesho yaumul kiyama. Pia mwanamke anapaswa kuwa hivi ulivyo wewe, kustiri mwili wake, pasipokuonesha mwili wake. Yani hapo ndipo tunapompata mama bora katika familia, wala si bora mama. Na vile vile familia yako inakuwa ni familia yenye kuwa na msimamo na yenye kuwa ni mwenye kuwa mzuri sana. Kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndio kila kitu. Mimi nashukuru sana, nimemsamehe mume wako, mwambie namsalimia sana.
Inshallah.
Huku ndipo unapoishi wewe?
Hapana, mimi naishi.
Huyu kashazoea wizi. Kwa huyu wizi kakimbia simu huyu, subiri tukwambie. Tulia tulia. Tulia, tulia au tuna mwana. Kaiba simu huyu kashazoea kila siku anaiba huyu.
Hebu lete hiyo simu, lete hiyo simu.
Sijaiba. Hii hapa. Toa simu. Toa simu. Umeona sasa ustazi? Unaona sasa? Unaona sasa? Piga tulia. Sasa kuiba.
Tulia.
Kila siku anakuibia. Vipi tena?
Simu yenu. Basi. Naomba ikupe.
Ah, huyu amechoma moto.
Tulieni basi.
Ustazi, tunamchoma moto huyu.
Nataka niwaambieni kitu kimoja, sawa?
Sawa sawa, tunakusikiza ustazi.
Niwaambieni kitu kimoja. Nisikilizeni. Huyu ni mwizi, sawa? Sawa. Lakini nafikiri nyinyi ni binadamu kama yeye kama mimi, sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuagiza kwamba mwizi lazima asikie, kwa sababu utakapomuua mwizi hata wewe pia Mwenyezi Mungu utaenda kujibu. Huyu laiti kama angekufa hapa angefikia sehemu mbaya sana. Sio?
Bora afe. Bora afe huyu, bora afe huyu. Bora afe.
Sikilizeni.
Si kila siku hatukai kwa raha, unatuibia tu.
Bora tutoe moto tumalize kazi. Ujue tutapata uzia.
Sikilizeni. Nisikilizeni.
Tuna ghasia tunazipata kero nyingi.
Sawa. Nisikilizeni.
Tani hatukai kwa raha.
Leo hii huyu angekufa, huyu angekufa. Nisikilize, angekufa.
Tunataka afe.
Basi kwa Mwenyezi Mungu angefikia sehemu mbaya sana. Na hata nyinyi pia mlioua, kama mngeua, pia Mwenyezi Mungu angefikia sehemu mbaya sana. Hakuna hukumu ya kuua. Umeruhusiwa na nani kumuua binadamu mwenzako? Hukumu za mwizi zipo, lakini si kumuua.
Tumhukume vipi?
Nimeshawapa simu yenu. Sasa mimi nawahitaji nyinyi siku fulani mje madrasa kwa ajili ya kuweza kupata darasa juu ya mwizi anapaswa kuwa kupata hukumu gani, lakini sio hukumu ya kuua. Ukiua utafikia sehemu mbaya, na yeye akiua atafikia sehemu mbaya.
Sawa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu anapaswa
Lakini ustazi, kutokuwa na wewe kumkuta wewe hiyo simu sisi tungeipata wapi?
sawa. Hizo zote
Huyu achomwe moto tu, huyu achomwe moto huyu.
Taarifa zake mpaka polisi wanazo huyu mtoto mwizi.
Sisi tungeipata wapi? Si washazoea kila sehemu kila siku wewe.
Saidie
hizo zote ni kadari za Allah. Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu amekadiria kwamba simu yenu iweze kuiba. Nyinyi ni binadamu, sawa? Ni binadamu na Allah ameelekeza vyema juu ya mwizi. Sawa ndugu zangu? Sawa.
Sawa, tunakusikia sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliagiza watu kudhulumu mali za watu na kuiba mali za watu. Leo ungekufa ungefikia sehemu mbaya sana katika adhabu za Allah. Sasa jitahidi ufanye ibada, uwe na takwa katika moyo wako, uwe na imani nzuri, kila kitu kitaenda salama. Sawa eh? Lakini acha mambo ya wizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuagiza wizi, lakini kufundisha mazuri mengi tuweze kutendeana mazuri na kukumbushana mema.
Inshallah.
Unaishi wapi?
Nashika kwa mzee Mzilai hapo tu chini hapo kwa mzee Mzilai ndo nyumbani.
Basi ndugu zangu, nakuombeni mimi niwapeleke nyumbani na shusheni presha zenu. Sawa? Hakuna sheria ya kumuua mwizi, bali kuna sheria zake katika kuzifanya.
Asante ustazi.
Naombeni Alhamisi mje madrasa kwa ajili ya kupata darasa vizuri na hawa. Sawa ndugu zangu?
Nashukuru. Nashukuru.
Nisameheni sana.
Bila msamaha.
Inshallah. Tupa tu. Basi mnaweza kuingia.
Shukuru mwalimu, usingekuwa hapo mwalimu leo tulikuwa tunakuchoma moto tushazoea.
Asante. Asanteni.
Asanteni.
Namuua.
Asanteni au sio?
Mimi tena uone kama
Haya. Ujue mpaka sasa sijui mimi nikuweke katika kundi gani. Wewe umekuwa ni mtu wa kubadilika badilika tu. Tunachokipanga wewe mwenzangu fuatishi. Eh? Tunapanga hivi wewe unafanya hivi. Eh? Na kwa sikuelewi na ndio maana mambo yetu yanashindwa kwenda. Eh?
Salamu alaykum. Nawasalimia ndugu zangu. Na hii ni salamu ya Mwenyezi Mungu, mnapaswa kuitikia. Sasa nashangaa sana, mna maana gani nyinyi kukaa kimya namna hiyo wakati salamu ya Allah inatolewa? Mwenyezi Mungu salamu yake inapotolewa, basi tunapaswa watu wote kuitikia, lakini sio kukaa kimya. Mnanionyesha taswira gani? Hudhaifa, mbona mara nyingi mnaonyesha hali ya kutokuwa karibu na mimi? Mimi ni ndugu yenu, mnapaswa kuwa karibu na mimi, basi kukaa mbali na mimi Hudhaifa. Lakini wakati mwingine nakuwa mko tofauti, mnakaa mbali na mimi, najisikia vibaya kwenye moyo wangu. Allah anataka tutende mazuri. Ashraf, hata wewe pia ndugu yangu, salamu ya Allah inatolewa, umekaa kimya Ashraf. Salamu ya Allah ni ya kila mtu Ashraf. Haitakiwi mtu kukosa kuitikia salamu ya Mwenyezi Mungu. Lakini nyinyi ndugu zangu, mmekuwa sijui mna nini katika mioyo yenu. Si vizuri hivyo. Hampaswi kuwa hivyo. Hudhaifa, tumeagizwa upendo, hebu tu tuna upendo ndugu zangu.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola hapendi hayo mambo yenu mnayofanya. Anachukizwa Mwenyezi Mungu jamani. Hebu badilikeni. Anzeni kutenda mema kabla hamjazeeka. Fanyeni mema wanangu kabla uzee haujawakuta. Kwa nini lakini? Jirekebisheni.
Chai. Si tufanye. Mimi nadhani bado tumekuwa kikwazo sasa tunafanya mambo yetu. Sisi tutaendelea kufanya mambo yetu kama kawaida. Sawa?
Sikia nikwambie Ibrahim. Mimi sioni sababu ya kuendelea kumfuatilia Badru. Unafahamu fika kwamba Badru ana maisha yake na sisi tuna maisha yetu. Kwani tusifanye ya kwetu mpaka tuanze kumfuatilia Badru?
Hivyo Ashraf, hivyo unajielewa? Mimi siwezi kuishi katika hali hii. Siwezi kuishi wanavyotaka wao. Sawa? Sasa kama wewe utaungana nao, ungana nao.
Mimi nilifahamu kwamba unanunua ili kwa ajili ya jioni labda. Imebakia muda mchache tu lakini.
Sasa Ashraf, ningenunua kwa ajili ya jioni, ningenunua jioni hiyo hiyo. Eh? Lakini nimenunua sasa hivi ili ninywe. Ah, wewe kama unahitaji naye chukua.
Sikiza nikwambie kitu. Fahamu kama unanidhalilisha. Sisi ni watoto wa Kiislamu. Alafu familia yetu inajulikana kabisa kama ni ya Kiislamu. Alafu watu wa dini. Unakuja barabarani rafiki yangu.
Lakini ndugu yangu, wewe unajua kama mimi naumwa.
Huo ugonjwa mimi nafahamu fika kwamba wewe ni uongo. Ila tu nakufichia siri.
Okay, tuachane na habari hizo. Ashraf, mimi nadhani sasa hivi umepata picha fulani kuhusiana na Badru.
Kivipi sijakuelewa?
Badru ni sio kiumbe cha kawaida. Badru atakuwa ni mchawi. Wewe haiwezekani kila tunachokifanya, kila baya tunalomfanyia, eh? Ana survive.
Unaanza kunipa picha sasa. Hivi mimi nimeshangaa kitu cha ghafla tu yule anapona. Yaani hata huo ucha wa Mungu haupo hivyo. Sijawahi kuona mimi mtu akawa mcha Mungu basi Mwenyezi Mungu akamshushia tu baraka za kupona kama anaumwa, au Mwenyezi Mungu akampa heri mtu kama yule kwamba eti yule mchawi. Yaani kitu ambacho unachokizungumza mimi ni mwalimu, yule ni mchawi.
Ile kujifanya anaamka usiku. Mimi na wasiwasi anaweza kuwa anaruka.
Unajua usiku wa juzi niliota ndoto mbaya sana. Yaani niliota nafatwa na mijitu ambayo haieleweki. Alafu mwisho wa siku katika ile kushtuka nakuta yeye amekaa kitako hivi ameshika msahafu wake. Nikasielewi yani. Sikutaka tu kuzungumza ila nikasielewi kitu gani ambacho kimetokea. Lakini napata picha sasa kutokana na jinsi matukio ambayo yeye ambayo alikuwa nayo na haya matukio ambayo yapo, napata picha kwamba yule mtu sawa.
Lakini sasa hivi sasa uache ubishi. Sawa? Huko kukingana na mimi sasa uachane nako. Sasa hivi unatakiwa tuwe kitu kimoja. Sawa? Yule ni mtoto mdogo, hawezi kutushinda. Yaani amini hivyo.
Sasa
Yule ni mtoto mdogo na sisi tutaendelea kupambana naye na tutakuja kufanikiwa.
wewe ulikuwa unataka nini tufanye?
Zipo mbinu nyingi tu. Eh? Zipo mbinu nyingi ila tutakaa tuyajenge.
Ni vizuri kwa sababu yule ni mtoto mdogo. Alafu na hivi vitu ambavyo anavyovifanya kweli kuna haja ya kuvishughulikia.
Na hasa kipindi hichi cha Ramadhani. Oh, nilikuwa na wazo mimi. Ujue ni muda mrefu sasa tujaenda kumuona bibi Kigoma. Mimi nilikuwa naonelea ungenipa nauli ili niweze kwenda Kigoma kwa na ikiwezekana sikukuu hii nije na bibi.
Yule ni mama yangu mimi. Yule kule Kigoma unataka wewe kwenda kumuona ni mama yangu mimi. Kwani wewe hakuna jambo ambalo umeliona jema la kumfurahisha Mwenyezi Mungu la thawabu ni kwenda kumuona bibi? Ndio leo liona. Tuna mambo mangapi ambayo tunazungumza kila siku? Basi Tia nini? Kwa hiyo yote ukuyaona, ila mimi nitoe pesa yangu kabisa nakupa wewe eti uende Kigoma kwa muone bibi. Wewe dhaifu. Yaani wewe mimi nataka kushangaa mwanangu, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe ni lini utaweza kujirekebisha? Wewe na kakako kila siku tunaongea jambo moja. Unanifanya mimi sina akili. Mimi sina akili humu kichwani. Si ndio? Nikupe pesa uende ukazidi kufanyia yale mambo ambayo yanakumkadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutudhalilisha sisi wazazi wenu. Niende nikamuone bibi. Uende wewe ukamuone bibi. Hilo ndio umeliona jambo ambalo la maana sana lina thawabu. Nyinyi ndio wazazi, watoto ambao mnawakadhibisha wazazi wenu. Mnatusababisha sisi tukaingie motoni na tukufuru. Kweli kabisa mwanangu. Kwa sababu mtu unaweza ukasema jambo, wallahi Uzaifa, yani mimi bora ningezaa hata mfuko nikaendea sokoni au samaki nikamtia kijunguni. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nakuomba nisamee. Sio nasema mimi kama nasema nafurahi, nasema naumia, nasema kwa uchungu Uzaifa. Matendo unayofanya wewe na mdogo wako. Kama kuzaliwa na sisi, kwa nini namna hiyo? Nikamuone bibi. Hakuna bibi, hakuna babu, wala mjomba wala shangazi.
Naam.
Sio kama nikumbuka ustaz.
Naam, nakumbuka Sheikh.
Da. Naomba unisamehe sana kwa yale ambayo niliyafanya siku ile. Sikupanga kwa hivi. Naomba unisamehe sana.
Shekhe, usijali. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kwa kila jambo. Mimi nimeshakusamehe.
Kwani sasa hivi nimeamua nibadilike na niwe mcha Mungu. Naomba unisamehe sana. Lakini pia Nahitaji kumuona yule mama wa siku ile. Naye pia niweze kwenda kumwomba msamaha.
Naam, yule mama mimi simfahamu. Laiti kama ukimuona inshallah utamuomba radhi na basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe na inshallah. Nashukuru sana.
Boda boda, boda boda, boda boda.
Mama, huyu kaka ni yule ambaye alikuwa ni muuza nguo kule alikupiga kiposhi, lakini alipokuona hapa nilikuwa nikizungumza naye akasema anatamani akuone akuombe radhi. Sasa ndo akawa anakusimamisha, bahati mbaya akagongwa na bajaji.
Mimi nimemsamehe. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasamehe, kwani na mimi simsamehe? Mimi nimeshamsamehe.
Vipi hali?
Salama.
Biashara zinasemaje?
Zinaendelea vizuri.
Hebu nipe daftari kidogo niangalie.
Basi bwana, inatakiwa uwe makini sana. Umoja eh? Hata kabla ya kufanya hivi sio vizuri kuacha vitu vichafu.
Na hiki kukaa wazi pia tulikuwa tunafanya usafi. Tulikuwa tunasafisha
Sasa muwe makini, na mwingine vitu kama hivi hapa hivi. Umeona hivi tunachukua ili kuweka mazingira Sawa.
Sawa.
Halafu hii mita Mita ya kuiangalia sana kwa sababu naona kama inatoa maji.
Allahu Akbar.
Bado.
Naam baba.
Vipi Sheikh?
Allahu Akbar.
Hebu simama kwanza. Simama. Ha? Kulikoni?
Baba, nasikitika kukwambia kwamba nimeibiwa pesa kipindi napeleka pesa benki.
Umeibiwa?
Naam baba.
Umeibiwa vipi?
Ni watu tu walitokea na kunivamia na kuchukua begi lenye pesa na kuondoka.
Inaonekana wewe ukuwa makini bwana.
Hapana baba.
Ah, ukuwa makini Badru, ndio maana umeibiwa. Wewe mtoto umezaliwa mjini, umekulia mjini, leo uibiwe kirahisi rahisi wakati mimi au unaungana na hao ndugu zako hivi sasa.
Hapana baba.
Kumbe
Hii ni ajali.
Hapana baba.
Mimi nilikuamini wewe, nimekupa majukumu, alafu unakuja kuniambia umeibiwa pesa, pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaibiwa pesa mkubwa mzima wewe.
Naam baba.
Umezibeba kwenye begi alafu umekuja unapolwa wewe. Mtoto umezaliwa mjini, mtoto wa dini, mtoto nakuamini, una ha!
Basi baba, hii ni ajali ishatokea. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru.
Kumshukuru Mungu nini?
Halo?
Halo boss.
Naam. Nimeshafika nyumbani.
Samahani, umeacha mzigo wako hapa wa hewa. Huo mfuko uliobeba si.
Yaani pesa nimeziacha hapo ofisini. Aha. Yaani pesa ziko hapo hapo ofisini, si ndio? Allahu Akbar. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inshallah nitakuja hapo inshallah. Baba.
Anasemaje?
Kumbe ni zilikuwa si zenyewe, nilichukua mfuko mwingine.
La, kwa hiyo zipo pesa.
Naam, nimeziacha.
Hata mimi nilitaka kushangaa, Badru aibiwa pesa, itakuwa msiba, itakuwa msiba mkubwa sana.
Mimi ningeona baba, bora hii safari yetu tuiunganishe na huko ofisini.
Ni sawa, yote ni mapenzi ya Allah. Ukimwamini Allah, mambo yako yote yanakuwa mepesi. Kwa hiyo Mwenyezi Allah katokea wepesi sana sana.
Yaani mimi napambana na majambazi muda wote, nyinyi mpo kimya tu. Wote mkuja mjegeje, mimi mpambana, angalia kisu chao mimi ni mwapola hichi. Ah.
Wewe kila siku Ramadhani ndio hiyo inaisha.
Halima. Ramadhani lakini ni bado. Eh? Na kikubwa uwe na subira, sababu sikukuu ikifika tutatoka, wala haina wasiwasi.
Mambo yote yatakuwa yako sawa. Wewe umeshajipanga, una pesa wewe ya kunitoa mimi? Eh? Au umekaa tu kama yaani unajua mimi sielewi jamani.
Jamani, pesa sio tatizo. Tumeshafanya mangapi Halima, mimi na wewe? Eh? Pesa sio tatizo. Na nishakwambia hamna wasiwasi wowote, yani tutatoka tu, wala usijali.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe kama huna pesa siwezi kuendelea na wewe, wala siwezi kuwa na mtu ambaye hana pesa. Sawa?
Lakini hayo yote yametoka wapi? Eh? Mangapi tumefanya mimi na wewe?
Kwa kifupi tu, sitaki kupotezea muda wako. Ushafahamu? Sitaki kuwa na mwanaume ambaye hana pesa. Kwa heri.
Halima. Halima. Huyu mwanamke hii somo yake itakuwa batili kweli. Ile eneo lote linatuhusu, ni eneo letu. Ili eneo kama mnavyoona huku kote ni eneo letu, na mwanzo mpaka ulikuwa ni huu mto. Upande wa pili kuna mzee wa jirani hapo ndo anamiliki ni eneo lake, ila kuna matatizo ambayo aliyapata. Kwa hiyo ikafikia mwafaka baina yetu sisi na yeye, tukaweza kununua na eneo lake. Kwa hiyo sasa hivi mpaka wetu ni ule mnazi, yaani ule mnazi ndo mpaka wa eneo letu, kuanzia kwenye mnazi kuja huku kuzunguka huku kote kote ni eneo letu.
Ah, kwa maana hiyo mzee ameshanunua upande ule pale.
Ya, huku kote sasa hivi tunapamiliki sisi, mpaka ni ule mnazi kuja huku kote huku ni eneo letu sisi.
Nini unafanya sasa udhaifu? Nini unafanya?
Siwezi bwana udhaifu, siwezi. Siwezi.
Nitakuchinjia sasa hivi, nitakuchinjia sasa hivi.
Mshike, mshike, mshike.
Huo sio binadamu, huo sio binadamu kabisa huo.
Mshike. Mshike.
Mume wangu, kifo ni faradhi kwa kila kilichokuwa na uhai. Sisi wenyewe kinatukabili. Tulikuwa na wazazi, mume wangu. Unakumbuka wakati wa harusi yetu walifurahi, walitufanyia mangapi kufanikisha sherehe yetu ya harusi. Leo wako wapi? Tumewazika mmoja mmoja, tulifurahia.
Siwezi, siwezi mwanangu, mwanangu.
Najua mume wangu,
Nilimzoea mwanangu.
sio huwezi, hatuwezi wote, lakini mume wangu, tusilie na kusikitika kwa kukufuru. Maandiko yanasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya vitabu vyake ametuamrisha tumsikitikie aliyo wetu ambaye amerudi kwake kwa njia gani? Si kwa njia hii ambayo unaifanya mpaka muda huu kulala, kila saa wewe ni kulia, ukipewa chakula kufuru. Mume wangu, sio hivyo. Mauti hapo mwanadamu. Rudisha moyo, kweli inauma. Sasa wewe unaona hivyo, je, mimi mwanamke mume wangu?
Nataka mtuambie ukweli, mimi na mama yenu, juu ya ndugu yenu huyu Badru amepotea potea vipi? Maanake nyinyi ndio mlikuwa naye mkaenda naye mpaka porini huko, amepotea vipi Badru?
Mzee, kama unavyojua kule shamba kuna pori ambalo lina wanyama wakali sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwa labda bado wamezuliwa na wale wanyama.
Wanyama wakali, ina maana hata alikopotelewa nyinyi hamkujui kweli kweli? Hebu muogopeni Allah, mwezi wa Ramadhani muogopeni Allah kweli.
Yaani mzee, hata sisi wenyewe inatuumiza na inatushangaza katika vichwa vyetu, yaani tunashindwa kuelewa. Ha?
Mwanangu, hivi mtu kweli anaweza akapotea kama kisu? Apotee tu hivi hivi kama kisu.
Badru, oh, Badru mwanangu, kitu gani kimekusibu mwanangu? Umepotelea wapi? Kuna simu inaita kidogo. Halo?
Ya, naitwa Dr. Mika toka Nuru Yako Mawingu Dispensary. Ya, kuna kijana wako anaitwa Badru Kasim kaletwa akiwa mahututi, tupo naye hapa.
Haya, asante sana.
Yes. Sawa.
Shwari.
Kapatikana mume wangu.
Yuko amelazwa hospitali pale. Jamani, naomba twendeni. Twendeni, twendeni. Twendeni.
Assalamu alaikum. Baba na mama, nimewasamehe ndugu zangu, kwani ni mtihani tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani tu aliyoingilia kwenye mioyo yao, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuhimiza tusamehane, tusameane.
Itakaa Allah ihifadhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza mke wangu tupe kazi, insha Allah tutaipata pepo yake. Amin ya rabbil alamin. Ya Allah, iongoze familia hii iwe ni njia mtakatifu ya rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Bado. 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 Allah.
Vipi? Oya, mnazingua wanangu, mnazingua. Sasa nyie muda wote sisi tumekaa hapa tunawasubiria nyie rafiki zanguni. Eh? Inabidi muende na muda bana, muda huu mwanangu. Tunataka tufikie mapema kule. Pande zipi sasa mbona mnaweka usiku namna hii? Eh? Mimi nipo kitaa hapa nawasubiria nyie tukajiachie. Mnazingua bana. Nyie hamjui kama sikukuu leo mwanangu nataka tukajishetue sasa hivi. Ah, poa basi. Mtatukuta basi Sunrise, sisi tunatangulia. Poa poa. Niko na shemeji yenu hapa. Poa poa. Haina noma. Poa. Wakina Ndunguru ametoka tunatoka.
Poa, twende basi mama.
Uzaifa. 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 Amepatwa na nini kakaangu?
Yote mabaya uliyofanya.
Sijui ameshuka tu kwenye gari.
Naomba samehe mja wako.
Uzaifa.
Naomba samehe. Mungu samehe. Mungu samehe.
Uzaifa.
Zaifa!
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, naomba samehe mja wako.
Uzaifa. Uzaifa. Una nini Uzaifa?
Ashraf, Ashraf, naomba niombee kwa Mungu samehe kwa yale yote mabaya tuliyofanya ndugu yangu.
Una nini kaka? Umepatwa na nini?
Zaifa, una nini?
Tokeni hapa.
Ashraf, naomba.
Tokeni. Tokeni hapa. Uzaifa. Uzaifa, umepatwa na nini Uzaifa?
Naumia ndugu yangu.
Eh?
Ashraf, naomba samehe.
Uzaifa. Umepatwa na nini? Uzaifa. Uzaifa. Je, mmefanya nini kakaangu? Naongea na nyinyi. Naomba mniambie kakaangu amepatwa na nini?
Ashraf,
Mmefanya nini kakaangu?
Ashraf, Ashraf, nisamehe ndugu yangu.
Uzaifa.
Naomba unisamehe. Naomba tuombe kwa Mungu ya Allah. Ya Allah tusamehe ya Allah.
Mbona unaongea hivyo kaka? Uzaifa. Uzaifa. Uzaifa.
Zaifa!
Uzaifa.
Zaifa!
Uzaifa. Uzaifa.
Zaifa!
Uzaifa.
Stand by.
Sawa, unakufa na basi bado unajishikashika hivi.
Unakufa kama marehemu bana. Action.
Jishikashike sasa.
Bado hajafa.
Bado hujafa.
Action. Bado hujafa, bado hujafa eh. Action.
Ila usife kama marehemu.
Action, usife kama marehemu.
Zaifa nini?
Ya subhanallah.
Zaifa.
Naomba unisamehe mimi mja wako.
Nini Zaifa?
Ni lolote mabaya uliyofanya ya Allah.
Zaifa! Zaifa!
Alibabu, umesikia? Yaani Kalyango Simba njoo. Yaani yule jamaa anakubutua hivi pap, unainama, unapoinuka anakupiga huku. Pa! Hapa lazima wewe kuchukua.
Sasa hiyo step action.
Eh.
Hiyo mimi nataka vipi albamu?
Yaani umemaliza nyama.
Mimi nitakuwa
Yaani anapiga hapa pap, unadondoka. Anapoinuka pap. Anaona chenga chenga chenga, unabadilia juu juu tu.
Sikiliza. Oya, mimi nitakuwa albamu nimegeukia huku sana angalia. Kipindi hicho huyu jamaa naye yuko, yani uko naye wewe kule. Kwa hiyo huyu anakuata wewe ukiwa unaangalia kule. Kwa hiyo ata fika mpaka pale atapiga. Inaenda moja ile nje. Wewe tu unageuka unaona jamaa kapiga. Unashangaa. Alafu jamaa akamwambia njoo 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 tushike. Wewe unakuwa unasita njoo anakuja. Shika mkono shika.
Huwa atakuwa hajafa katika dini huyo. Kwanza vaa kanzu hapo, ufe katika dini.
Nivue ndala. Nimekuja huku bila ndala.
Vaa kanzu ufe katika dini.
Albamu
Action.
mama.
Nikiangalia muda naona muda umetutupa mkono. Muda wa daku umekwisha.
Adhana imelia.
Nafikiri hatujaisikia ila sasa hivi si muda wa daku.
Bado hizo fatwa unazozitoa unazitoa wapi? Eh? Fatwa hizo wanatoa wakina Shewari, wakina Osman Mali, eh? Wewe una elimu gani ya kutoa fatwa kama hizi? Eh?
Hivi wewe bado una huruma wewe?
After shot.
Hapo katisha. After shot, after shot.
After shot. Wakani unaondoka bwana.
Alikuwa anatamkaje?
Hivyo hivyo.
Mimi naongea, mimi nacheza ninavyojua, mnalaumu huyo.
Haya, after shot.
Soma kina kina usambie.
After shot. Haya.
Bado unazingua.
Action.
Watu watakiwa wale afu.
Nianze tena?
Action. After shot ndio huyo anatoka action.